Tuulizane, mara ya mwisho kumpa mke wako zawadi ilikuwa ni lini? Eti mzee Sarafu. Ha? Mara ya mwisho kumpa mkeo zawadi ilikuwa ni nini? Bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mmoja analijua hili ndani ya moyo wake. Umefanya hili, mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Kwa hiyo hivi vitu vimepotea katika ndoa, watu hawafanyi, wanaume hamfanyi, wake zenu hamwapatii zawadi mbalimbali. Vile vitu vya kurejesha furaha na upendo katika nyoyo zao vimepotea. Nafsi siku zote zimeumbika kupenda wale watu wanaozifanyia wema. Nafsi ikimzoea mtu kumtendea wema, mtu akawa anaitendea wema, nafsi inampenda kwa sababu imezoea hivyo. Angalia hata mifugo nyumbani, kama una kuku au una bata, ikawa kila siku unawapelekea mahindi au unawapelekea chakula, angalia kila unapokuwa unafungua mlango wanakukimbilia, wanajua kuwa huyu ametuletea kitu fulani, kwa sababu ndivyo ulivyowazoesha. Kwa wafugaji wanafahamu hilo jambo. Kwa hiyo na wanawake wanatakiwa mambo hayo yawekwe katika maisha ya ndoa, wapelekeeni zawadi wake zenu. Jambo la kwanza hilo ambalo linabeba mawadda, ili mawadda yaendelee kuwa na ndoa iendelee kuonekana ni mpya. Jambo la pili ni mwanaume kumsifia mke wake maneno yaliyokuwa mazuri. Pale mwanaume anapopatia, anapopika chakula, anapovaa nguo, anapojipaka manukato, akiwa na wewe ndani kwako, msifie mke wako, mweleze maneno yaliyokuwa mazuri kwamba mke wangu umependeza, mashallah, hakuna mtu kama weye. Unamwambia maneno ambayo yanamtia jeuri na kuonekana kwamba hakuna mwanaume zaidi yako. Unamsifia mke wako mara kwa mara, unasifia chakula kile anachokipika. Mke wangu leo umepika chakula kizuri. Lakini haya mambo vijana, watu wazima, wazee, vimekwisha katika nyumba. Ndoa zimebakia ni sehemu ya mazoea tu. Yale mawadda yamekatika. Ule upendo uliokuwepo wakati wa uchumba, kila aliyeoa anafahamu wakati yupo kwenye uchumba na mke ambaye ni mke wake leo hii, anajua katika hali ya uchumba mlikuwa vipi. Kwa vijana wa sasa, simu watu wanaweza wakakesha wanaongea, wanachokiongea hata hakipo, hakieleweki, mpaka mwisho inafikia hatua wanaanza kuambia kata we simu hamisi kati, kwani mimi ndo nimepiga, kata wewe, mpaka wakipotezeana muda katika mambo hayo. Lakini kwa sababu nyoyo zinakuwa zimekubaliana, nyoyo zinakuwa zimependana. Wakitoka katika kuzungumza, watu washambiana, washaagana usiku mwema, mara utaona message nyingine yaingia ya kwambia hichi, ya kwambia kile, usingizi utakata, mtaendelea na mazungumzo. Wengine wakijikuta wakikesha katika hali hiyo, watu wakiwa katika hali ya uchumba. Kwa sasa, kwa sababu pana vyombo kama hivi. Sijui huko zama za nyuma walikuwa wanafanya vipi, kwa sababu hapakuweko na simu. Wengi wao hata kuandika ilikuwa ni mtihani. Sasa sijajua alikuwa anafanya vipi, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ni mepesi. Sasa as-sual, huu upendo unaokuwepo wakati wa uchumba, baada ya ndoa huu upendo huwa unaenda wapi? Kwa nini haya mapenzi huwa yanakatika kabisa moja kwa moja na wala hayaonekani? Hili ni swali la kila mmoja kujiuliza, kwa nini haya mapenzi yameondoka? Mtu anamsifia mke wake au mchumba wake hata vitu ambavyo hana, lakini anamsifia hivyo hivyo. Baada ya ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hivi vitu vyote vinapukutika, vinaondoka. Alafu nawasikia baadhi ya wanaume wanasema wanawake wa siku hizi hawaeleweki, wanawake wa siku hizi wana visirani, wanawake wa siku hizi kadha. Si hivyo. Hawa wanawake wanahitaji kulainishwa nyoyo zao, wala hawahitaji vitu vikubwa sana.
Mwanamke yuko tayari kuendana na hali yako uliyokuwa nayo, madamu tu amekupenda kutoka ndani ya nafsi yake. Sasa usimkatishe tamaa. Kwa hiyo kumsifia mwanamke wako pale anapofanya vizuri, anapokufulia nguo, anapokunyoshea nguo zako, anapokupikia chakula mpaka amemaliza kula, mshukuru mke wako, mwambie asante kwa chakula, chakula cha leo kilikuwa kitamu. Mwanamke anajisikia raha na wanapenda mambo hayo. Lakini mambo haya yameondoka katika maisha ya ndoa. Kadhalika, wa min al-ashya'i allati turabbi al-mahabba, na katika vitu ambavyo vinayalea turabbi al-mawadda, vitu ambavyo vinalea haya mawadda ili endelee kuweko, ni mwanaume kuhakikisha vile vitu vyote ambavyo anavitamani kwa wanawake wengine. Unapokuwa unapita huko mtaani, kwa sababu dunia ya sasa tofauti na dunia ya nyuma, yani dunia imechange, tabia yake imebadilika. Wapo baadhi ya wanawake Allah awaongoze warudi katika njia iliyoko ya sawa, wamekuwa wakivaa nguo ambazo ni transparent, zinaonesha mpaka maungo yao ya ndani yako vipi, wakivaa nguo fupi sana. Sasa baadhi ya wanaume vitu hivi huwa vinaleta taathira, ukajikuta unamwangalia binti wa watu au mwanamke wa watu njiani ukavitamani vitu hivyo. Hakikisha hivi vitu nyumbani kwako vinakuweko. Kama ni zile nguo, vipedo, sijui nini, nyinyi mwavijua, vinunua umpelekee mkeo. Kama ni yale manukato mazuri, wanawake wana vipodozi vya aina nyingi sana, wana makeup, sijui wana lipstick, wana foundation, wana nini kingine ha? Nini? Wana scrub na kitu kingine. Basi hivyo vikorokocho vyote, uwanja, sijui vitu gani, hii na piko, vinunue mwanaume, umpelekee mke wako, mnunulie dressing table kubwa, muwekee pale. Anza kumfundisha sasa, anza kumwelekeza kwamba mke wangu, mimi nataka nikiwa narudi kutoka katika mihangaiko yangu nikute uwe katika mandhari haya. Lakini mwanamke hivi vitu hana. Wengine wakafikia hatua mpaka kupaka mafuta ya kula, mafuta ya kupaka ndani hamna. Miguu imeanza kutoa chandarua, imeanza kujikata. Mwanamke wanaamua kujipaka haya mafuta ya kupikia chakula ili kidogo ngozi yake ilainike, kwa sababu ni vitu ambavyo haviko. Sasa inapelekea hatua, ikiwa mwanamke wako yuko katika hali hiyo, lazima utamchukia na wala huwezi kumpenda, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakushawishi kwake yeye. Nguo ulizomnunulia toka unamuoa wakati wa uchumba ndizo anazo mpaka leo. Ana pea zake mbili tu, ni juba jeusi na baibu jeusi na nikabu yake nyeusi, khalas. Nguo nyeusi inatoka mpaka uhalisia wake inaanza kuwa nyeupe. Ushi kuona wapi? Wanawake hawana nguo za kuvaa. Baadhi ya wanaume wamekuwa ni wabinafsi, yeye yuko tayari kujinunulia kanzu hata ya 100,000, lakini mke wake hamnunulii nguo. Wanunulieni wake zenu nguo, wanunulieni vitu ambavyo vinaendana kwa wakati tulionao. Huu ndio ulimwengu. Kama una uwezo wa kufanya hivyo, fanya hivyo. Kama hauna, mkeo kadhalika anaona atavumilia. Lakini wako baadhi ya wanaume wamekuwa ni mabakhili, hawawatunzi wake zao katika kile kiwango kinachotakiwa, hali ya kuwa uwezo wako nao. Badilikeni. Hawa wanawake mpaka unamkuta nyumbani kwao unampenda, ni dalili tosha kuwa alikuwa ni mwanamke mzuri, mpaka moyo wako ukavutika naye ukampenda, ukaamua kufata taratibu, ukaamua kummiliki, kukaa naye. Sasa inakuwaje baadaye unamuona anakuwa mbaya, kama si wewe uliyembadilisha katika hali hiyo?
Sasa vijana wenzangu, baba zangu, vijana ambao wanataraji kuingia katika ndoa, hivi vitu ni vya kuchungwa. Ndoa siku hizi zimekuwa hazidumu kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo vile vitu vinunue, viweke nyumbani. Kama mkeo hajui kuvitumia, mfundishe. Hasa hizi pana simu hizi, utaingia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakuna kitu utataka ukijua isipokuwa utapata maelekezo yake. Jambo lingine ambalo linalea haya mawadda ni upande wa chakula. Wake zenu walishe vyakula vilivyo vizuri, kama una uwezo wa kufanya hivyo. Unakuta mwanaume anakomaa ndani ya nyumba wiki nzima, mwanamke anakula ugali, ugali na majani, ugali na dagaa, ugali na cabbage. Sasa maisha hayaendi hivyo. Nunua vitu vizuri kama una uwezo. Na hakuna, yani haiwezekani kwamba wiki nzima wewe umetafuta hujapata. Unatafuta nini sasa? Katika hicho kipato unachokipata, bajeti basi siku hiyo nunua hata kilo moja ya nyama, mpelekee mke wako nyumbani pamoja na watoto wafurahi. Baadhi ya wanaume wamekuwa na tabia mbaya, wao wanakula migahawani vyakula wanavyopenda, lakini nyumbani kumepikwa chakula ambacho yeye hawezi kula. Kitoka huko chakula kiko kwenye hotpot au kiko wapi huko, anakwambia mimi nimeshiba bana, nimekutana na rafiki yangu huko, tumekunywa kunywa juisi mjini, kwa hiyo nitakula kesho. Kesho yake atamka ameondoka zake. Natoka chakula kile mama atakichemsha, atakula yeye pamoja na watoto wake, kwa kuchunga tu kile chakula kisitupe. Sasa take care mke wako anakula chakula kizuri. Take care mke wako unatoka naye, mnafanya out, mnatoka naye, anaenda kula chakula ambacho hajakipika. Mpeleke hoteli, mpeleke katika mgahawa ambao ni mzuri, katika restaurants, mpate vyakula, naye anaridhika katika hali hiyo, na wala si gharama kubwa sana, haiwezi kamaliza hata shilingi 20,000. Mekunywa vinywaji, soda, maji, meagiza. Wanawake wengi wanapenda viazi na nini hakadha. Ale chakula ambacho hajakipika yeye. Kama uwezo unakuruhusu, uwezo unao, pesa ziko, nenda mkalale hata hoteli ya nyota 5, aone, umbadilishie mandhar, alale katika kitanda ambacho hajakizoea siku zote. Fanya hivyo. Mbona sisi tunavyokuwa tukisafiri katika safari zetu tunatoa gharama kubwa sana kulala katika mahoteli makubwa, kulala katika maloji mbalimbali. Unashindwa nini unapokuwa nyumbani ukamwandaa mkeo kwamba leo muda fulani jiandae, tutatoka na tutaenda kulala huko huko, tutarudi kesho yake. Watu hawalali hoteli wala loji isipokuwa anapokuwa safarini tu, kwamba mtu anasafiri na mke wake, imefika hatua wanataka wapumzike, safari haikufika, ndipo mwanamke anapata ofa ya kulala sehemu ambayo hajaitandika yeye, sehemu ambayo hajaizoea. Kwa hiyo, lakini haya mambo yanazingatiwa na uwezo wa mtu uko vipi. Kama huwezi, basi hakikisha mazingira ya kawaida unaweka sawa. Wakadhalika katika vitu ambavyo vinalea haya mawadda, ili mawadda yaendelee kuweko, wanaume wasiwe wa binafsi, kutomshirikisha mwanamke katika majambo yako. Yaani mwanaume anaweza kawa na mipango yake anafanya tu, mwanamke hajui lolote. Akitaka kuhoji, unataka ujue mambo yangu ili weje? We mambo yangu yanakuhusu nini? Si unakula wewe, mimi nakula ndio. Si unalala, shida nini sasa? Sasa mume wangu mimi nimesikia kwamba wewe pengine umenunua uwanja sehemu. Yaani habari zako anakuja kuzipata kwa watu wengine. Pengine mtaani wanajua unachokifanya, lakini mama ndani hajui unafanya kitu gani. Watu wanaanza kumwambia mume wako siku hizi kadha anafanya kadha, anastuka. Anapotaka kujua uhakika wa yale mambo unamfokea, haumpi nafasi ya kuongea naye. Kaeni chini mjadiliane na wake zenu, mipango maisha yatenda vipi, ingawa si vyote vya kumwambia mwanamke.
Hiyo ifahamike hivyo kwanza. Yaani kuna mambo sisi tunawajua wenyewe mipango yetu, lakini asilimia basi 60 ya mipango yetu wake zetu wao wanafahamu. Hizi asilimia 40 tabaki kujua sisi mipango inaendaje. Nikisema hivyo mnafahamu eh? Kuna mambo lazima tunakuwa nayo sisi ya kwetu tunayafahamu wenyewe. Ukichelea pengine ukilisema nyumbani naweza likaharibika hata hujalifikisha sehemu ulikokuwa unataka pafike. Lakini kaa na wanawake, shauriana nao, msikilize rai yake na yeye. Mwanamke anapenda kuona rai yake aliyomshauri mme wake mwanaume anaifanyia kazi. Sio kila siku wewe ndo unataka maamuzi yako tu ndo yatekelezwe, kwamba ukiamua hili linafanyika hivi, mkeo hataki astaki litafanyika hivyo. Tena wengine wanasema nikishaamua jambo langu linakuwaga hivyo hivyo, sitaki kusikiliza mtu yoyote. Haya mambo yanawatia unyonge sana wanawake, wanaumia sana katika nyoyo zao, lakini ndo hivyo, hawasemi, hawana sehemu ya kusemea. Wanaume wamekuwa ni wakali, wamekuwa ni mbogo kwa wake zao, wanawake wanaogopa. Kwa hiyo kaa shura, ongea na mke wako, myajenge mambo, mshirikishe katika mipango. Sasa hivi nimefikia hapa, kuna jambo fulani nalifanya liko hivi. Akuombee dua mkeo. Dua za wanawake zinakuwa zina nguvu zaidi kuliko hizi ambazo sisi tunakaa kuziomba. Wanawake wakinyanyua mikono yao kuwaombea waume zao, dua zinakuwa zina nguvu sana. Wanawake wasidharauliwe, wapewe haki zao na nafasi zao katika ndoa. Wanafanya mambo mengi sana huko nyumbani. Ukiambiwa wewe ufanye kazi za nyumbani huwezi. Hakikisha watoto wanakula kwa wakati maalum. Wapo wengine wanatakiwa walishwe kwa mkono, kwa sababu ukiwapa chakula watakimwaga. Utoke hapo watoto mama awasafishe, afue nguo zao, akuhudumie na wewe, aihudumie nyumba, aisafishe, aweke mazingira ya nje ya nyumba yao masafi. Hizi kazi wanazifanya wanawake ghaliban, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo kaa na wanawake kushauriana nao. Wa min dhalik, la katika jambo lingine ambalo linalea mahaba na mwanamke akahisi ana mapenzi na mume wake, watu kufanya urafiki na mke wako. Mkeo akawa ndiye rafiki namba moja, ukafanya naye utani, ukamtania, mkacheza, mkaoga pamoja. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid naghtarifu minhu jami'a, nilikuwa ninaoga mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chombo kimoja, tunachota maji kwa mkono katika hiko chombo, wanaoga, wanaogeshana, anamsugua mwenzake mgongoni, anamsugua mwenzake kifuani, wanaoga pamoja, wanakuwa kama watoto. Wanawake haya ndiyo mambo wanayapenda. Sasa wewe mara ya mwisho umeoga na mkeo lini? Lini? Hebu fikiria, rudisha akili haraka haraka nyuma, mara ya mwisho mpaka mnaoga pamoja na mke wako ilikuwa lini? Haya mambo yamepotea. Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia alivyokuwa akiishi na familia zake. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akijilaza katika mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku Mtume anasoma Qur'ani, mkewe kamlalia kwenye mapaja yake. Mwanamke anapenda mambo hayo. Lakini leo watu hata mkewe hataki amsogelee. Yaani kama nyumbani pana kiti, pengine ni sofa, umekuja huko umetoka kwenye kazi zako na simu yako au na laptop au na shughuli yako, mwanamke akikusogelea, ah, niache bana, niko na mambo yangu mimi, niache kabisa. Yani hapa unakoniona usinivuruge. Akimsumbua sumbua ananyanyuka nenda zake room. Hataki ule msuguano baina yake na mke wake.
Atakaa na simu yake, atakaa na laptop yake, ataangalia mambo yake ya kiofisi. Mkewe mpaka atapitiwa na usingizi, naye ataingia, atajifunika shuka, yalla ila sabahi. Mtu anaamka, anajiandaa, anaondoka zake, anaacha pesa mezani. Wale wenye suna hiyo wapo wanaotimiza majukumu ya mwezi mzima ndani, wapo wanaoacha pesa kila siku. Kila mtu ana utaratibu wake ndani kwake. Kwa hiyo hawa wanawake lazima tuwafanye ni marafiki zetu. Watoto kadhalika tuwapende. Mama akiona watoto wake unawapenda, mapenzi automatic yanakuja yenyewe. Lakini wanaume wamekuwa ni mbogo, wanawakaripia watoto, wanawatukana. Kitoto kichanga ikiwa kidogo, ukikishika ikakojolea, yani unatamani umrushe mtoto. Basi utamuita mkeo, njoo chukua mwanao, njoo msafishe bana. Hivi kwani wewe mikono imekatika? Yani huwezi tu kunyanyuka pale ukaenda ukambadilisha nguo mtoto, ukamsafisha akakaa katika hali ya kawaida, ukamtafutia nguo nyingine ukamvalisha. Huwezi kufanya kazi hiyo kweli? Mpaka mkeo atoke jikoni huko au atoke nje huko alikokuwa anafua nguo, aje sasa aachane na zile kazi, aje kuanza kumshughulikia mtoto, na wewe uko pale pale umekaa. Hajafanya hivi, ushamwagiza niletee maji kwenye friji. Kutoka ulipo na friji ni karibu sana, unaweza ukenda ukachukua kikombe ukajimiminia maji ukanywa na maisha yakaendelea. Wako baadhi ya wanaume wanajifanya walemavu wakishaoa, yani yeye mikono inakatika, miguu inakatika, hawezi kufanya chochote, kila kitu afanye mwanamke. Si hivyo. Wasaidieni wake zenu kazi. Wale watu wa maofisini, kweli siku zote hizi mnakuwa kazini, basi siku hizi za mapumziko Jumamosi na Jumapili, kaa nyumbani na wewe upike. Kama huwezi kupika, msaidie mkeo hata kukata vitunguu, msaidie hata kukatakata nyanya. Kama una vifaa vya kisasa vya kusagia kama blender na nini, fanya hivyo. Mbona ni vitu simple tu. Tengeneza juisi. Kweli mwanaume unashindwa kusaga juisi, kukatakata matunda ukaingiza kwenye blender ukawasha ikawako, ukachukua chujio ukachuja ukatia sukari, unashindwa jambo hilo mpaka mwanamke afanye? Hakuna maisha ya hivyo. Ndoa ya maisha ya ndoa yanahitaji urafiki na ukaribu sana. Tukihama sehemu ya pili, tunaingia sehemu ya tatu. Allah tabarak wa taala anaposema wa rahmatan, kadhalika na huruma. Wanawake hawa wanatakiwa uwahurumie, kadhalika na yeye mwanamke akuhurumie wewe, akuhurumie kutokana na kazi unazozifanya, asikutweze, asikutie naksi mbalimbali, kwa sababu kuna wanaume, kuna baadhi ya wanawake mpaka hufikia hatua wakawakejeli waume zao na kuwatukana. Kabla sijaenda huko kwenye rahma, kuna jambo lingine nimelikumbuka hapa kwenye wajala bainakum mawaddatan. Haya mawadda, jambo lingine sasa hapa ambalo linafanya mawadda ya dumu katika maisha ya ndoa ni kuhakikisha mwanaume mkeo unamfikisha mahala panapotakiwa. Hapa baadhi ya wanaume wamekwama sana, baadhi ya vijana wanafeli. Mtu anamuoa mke wake miaka 5 mpaka 10, mwanamke hajawahi kuifikia ile ladha mpaka mwisho, hajawahi. Watu wamekosa nguvu, nguvu hakuna. Wanaanza kutumia madawa ya kisasa, wengine wakidanganywa na miti mbalimbali. Leo akitokea mtu hapa, wale wauza dawa wale, akienda sehemu, the first kitu ambacho anaanza kukipromote kwa watu, anaambia hii dawa ina hatari. Yani anaanza kuwahofisha watu. Shekhe, una mke bana, angalia bana, usije ukafanya vitu. Yani anaanza kuhamasisha watu. Basi utawaona vijana wakienda kwa shift, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi. Ni kuonesha kuwa hakuna chochote, vijana wamechoka, hawawezi.
Kwa hiyo hili jambo ni lazima watu wawe makini nalo, otherwise wanawake wataenda kufanya uchafu kwa sababu hawafiki ile sehemu wanayoitaka, hawafiki.